Dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Maisha yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Thank you. God bless you.
Na Roho wako Mtakatifu atakayetenda makuu mahala hapa, itawale kila tendo ambayo tutafanya hapa.
እነኚህን ታላላቅ ፓስተሮች ከጀርባቸው እግዚአብሔር ሆይ ያሉትን ታላላቅ ትውልዶች እንድትባርክ እጸልያለሁ።
Baba, ninaomba bariki vizazi wao wote na watumishi walioko maeneo haya Baba, wawe baraka kwa vizazi wengine.
ከእነኚህ ኃያላን ፓስተሮች ጋር ዛሬ ደግሞ እንደገና የመጀመሪያውን ቀን አብሬ እንዳሳልፍ እድል ስለሰጠኸኝ ተመስገን።
Asante kwa nafasi nzuri kwa siku ya kwanza ambayo umetupatia pamoja na watumishi wako wakuu.
አፌን ከፍተህ ቃል ስጠኝ
Baba, ninaomba utupe neno lako katika jina la Yesu.
በኢየሱስ ስም። አሜን።
Amen.
Praise God.
Amen.
ሃሌሉያ። በምሳሌ መጽሐፍ ቅዱስ እሺ፣
Katika kitabu ya Methali,
በምሳሌ መጽሐፍ ምዕራፍ 21 ላይ
katika kitabu ya Methali 21 nitasoma neno la Mungu.
የእግዚአብሔርን ቃል አነባለሁ። ሃሌሉያ። ምዕራፍ 21 ቁጥር 31።
21 na 31.
ፈረስ ለጦርነት ቀን ይዘጋጃል፣
Farasi inaandaliwa kwa sababu ya siku ya vita, lakini ushindi ni kutoka kwa Bwana.
ድል ግን ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው። ሃሌሉያ።
Amen.
ይህን ቃል የተናገረው ወይም የጻፈው የዳዊት ልጅ ጠቢቡ ሰለሞን
Aliyeandika kitabu hiki ni mtoto wa Daudi ambaye anaitwa Solomoni,
ብዙ ጦርነቶችን አባትየውም ተዋግቷል፣ እሱም ተዋግቷል።
na yeye na baba yake pia wamepitia katika vita nyingi.
ያ ጦርነት ደግሞ የታንክና የመድፍ እንዳሁኑ ዘመን የሮኬትና የድሮን ሳይሆን የፈረስ ጦርነት ነው።
Na hiyo siku zile vita yao haikuwa kama ya zamani hizi.
ስለዚህ በዛ እሱ በነበረበት context ፈረስ ለጦርነት ቀን ይዘጋጃል።
Kwa hivyo katika ile nyakati ama katika ile zamani vita wanaandaa ama wanaandaa farasi kwa ajili ya vita.
እስራኤል በዙሪያ ባሉት ከማንኛውም ጠላቶች በሚሰነዘርባት ጥቃት ለመከላከል ፈረሶቻቸው ይታጠቃሉ፣
Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanatumia farasi yao kwa ajili ya adui ambao wamewazingira.
ይበላሉ፣ ይጠጣሉ።
Wanakunywa, wanakula na wakunywa.
የጦርነት ቀን ሲደርስ ሁሉም ይሳፈራቸዋል።
Lakini siku za vita kila mmoja anachukua farasi lake.
እዛ እየጋለቡ ቀስትና ጦራቸውን ይዘው ወደ ጠላት መንደር ይገባሉ።
Kwa hivyo wakienda na farasi wanachukua mishale yao wakipiga maadui zao.
ይህንን ከአባቱ ተምሯል ሰለሞን።
Naye Solomon alikuwa amejifunza haya kutokana na baba yake.
ስለዚህ ምን አለ? ስለዚህ ምን አለ? ፈረስ የሚዘጋጀው ለጦርነት ቀን ነው።
Kwa hivyo akasema farasi inaandaliwa kwa ajili ya vita.
የጦርነት ቀን እያሳካ እየሳቀ በፍርሃት ላይ እየሳቀ ይሄዳል።
Kwa hiyo siku ya vita anachukua farasi yake akikimbia kwa kasi.
ድልን ደግሞ የሚሰጥ እግዚአብሔር ነው።
Kwa hivyo anajua na ushindi ni wa Bwana.
ሰለሞን በአባቱ ዘመን የተማረው አንድ ትምህርት አለ።
Kwa hivyo Solomon alikuwa amejifunza jambo moja siku ya babake.
እነኛን ሁሉ መንፈሳዊ ጦርነቶች የሚዋጋው ዳዊት ጠይቆ ነው። ልውጣ ወይ ይሳካልኛል ወይ?
Kwa hivyo vita zote ambayo Daudi alikuwa akienda kupigana, alikuwa anahusisha Bwana, anasema Bwana niende.
እግዚአብሔር ውጣና ግጠማቸው የሚል ድምፅ ሲያሰማ ዳዊት ፈረሶቹን አስታጥቆ ይወጣል።
Akisikia sauti ya Bwana akimwambia nenda utawashinda, anachukua farasi lake anaondoka.
ጦርነቱ በእግዚአብሔር ምሪት ስለሆነ አሸናፊነቱ የግድ ነው።
Kwa hivyo kwa sababu ni Bwana anaongoza, ushindi ni lazima.
አሜን።
Amen.
ከአባቱ ይሄን ተምሯል።
Alijifunza hayo kutoka kwa baba.
በሰለሞን ዘመን የነበረውን ጊዜ እንዲሁ አይነት የጦርነት ታክቲክና ስልት ነው።
Kwa hivyo siku za Solomoni hivyo hivyo ndivyo kulikuwa na vita.
ስለዚህ የተማረውን አለ ለጦርነት ቀን ነው ፈረስ የሚዘጋጀው።
Kwa hivyo kwa sababu ashajifunza kutoka babake, alijiandaa mapema kabla ya adui kuja.
ዛሬ ወደኛ ዘመን መጽሐፍ ቅዱስን ስናመጣና ስናዋህደው
Lakini tukijileta tukirudi kwetu ama siku zetu,
እንግዲህ በታሪክነት ብቻ ካየነው የድሮ ዘመን ታሪክን እናምንብና የታሪክ መጽሐፍ ነው የሚሆነው።
kwa hivyo kama tutakuwa tunafikiria hiyo ni hadithi tu za zamani, Biblia itakuwa tu ni hadithi.
በኬንያ ብዙ የታሪክ መጽሐፎች አሉ አይደል? የድሮ ታሪክ።
Katika nchi ya Kenya kuna vitabu za hadithi nyingi za zamani.
I love Jomo Kenyatta,
Kama ya Jomo Kenyatta, napenda hao.
I love Haile Selassie. ሃሌሉያ። ብዙ ታሪኮች አሉ።
Kuna hadithi nyingi ambazo za watu wa zamani.
እንደ ታሪክ አይደለም። መጽሐፍ ቅዱስን ልዩ የሚያደርገው ያንን ታሪክ ወደኛ ዘመን አምጥተን ልክ ሶኬት ጠዋት ቻርጅ እንዳደረከው ካውያውን እንደዛ እንሰካዋለን ወደኛ ዘመን።
Lakini siku zetu sasa sisi hatutasoma Biblia kama hadithi tu za zamani, bali tunaleta hapa karibu, tunajiunganisha na hiyo hadithi, alafu inatumika kama vile unaweka chaja kwa simu
ሃሌሉያ፣
Amen.
ukiweka kwa socket.
ሃሌሉያ። ዛሬ ውጊያችን መንፈሳዊ ነው።
Kwa hivyo vita zetu leo ni ya kiroho,
ዛሬ ውጊያችን ከስጋና ከደም ጋር አይደለም።
sio kwa mwili na damu.
ዛሬ ውጊያችን ከመንፈሳዊ ዓለም ጋር ነው።
Leo vita yetu ni katika ulimwengu ya kiroho.
የእግዚአብሔር ሰው ጳውሎስ ሲናገር ውጊያችሁ ከስጋና ከደም ጋር አይደለም አለ።
Paulo alisema hivi, alisema kwamba vita yenu si vita ya kimwili na nyama na damu.
አዲስ ኪዳን ላይ ጠላቶቻችን ጀርባ ሁሉ የሚሰራው ሰይጣን ነው።
Katika Agano Jipya, kila nyuma ya vita yote kuna roho fulani ya shetani.
ለምሳሌ ኢትዮጵያ ከኤርትራ ጋር ብትዋጋ
Kama kwa mfano sasa, kama Ethiopia na Eritrea wakipigana,
ከኤርትራ ጀርባ የሚሰራው መንፈስ እንጂ የምንመታው ኢትዮጵያ ኤርትራውያኖች ወዳጆቻችን ናቸው።
kwa hivyo hatutapiga watu wa Eritrea kama adui yetu, lakini tunapiga ile roho iko nyuma ya hiyo vita.
Amen.
ከኬንያ ከኡጋንዳ ጋር ብትዋጋ ከኡጋንዳ ትውልድ ጀርባ የሚሰራው መንፈሱን ነው የምንመታው።
Kwa hivyo Uganda na Kenya wakipigana, hatutapiga watu wa Uganda, bali tunapiga roho ambayo iko nyuma ya hiyo vita.
Amen.
ሰዎቹን ለእግዚአብሔር እናስገዛቸዋለን።
Watu tunawaleta katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Praise the Lord። ስለዚህ ዛሬ ፈረሱ እኔና እናንተ ነን።
Kwa hivyo farasi ya vita mimi na wewe leo.
የእግዚአብሔር የመዋጊያ ዕቃዎች እኔና እናንተ ነን።
Amen.
Kwa hivyo Mungu leo atatutumia mimi na wewe kwa ajili ya vita ya kiroho.
አሁን እንግዲህ እግዚአብሔር ለጦርነቱ ተዘጋጁ ብሎኛል።
Kwa hivyo Mungu anasema leo mjiandae kwa ajili ya vita.
በዚህ አንድ ወር በሚቲሚንጊ village እንዋጋለን።
Kwa hivyo katika hii mji wa miti mingi tutapigana vita ya kiroho.
በዚህ አንድ ወር ሁላችሁ ፓስተሮች ባያላችሁበት አቅጣጫ አራት አቅጣጫ ጠርታችኋል። በሁሉም አቅጣጫ village እንዋጋለን።
Kwa hivyo hizi siku 30 tutapigana vita ya kiroho katika ulimwengu ya kiroho, watumishi wote wa maeneo yote.
Say hallelujah.
Amen. Amen.
Say hallelujah.
Amen.
Haleluya.
ኦራ ካፓያ።
Amen.
Yay.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
ወደዚህ ከመምጣቴ በፊት እግዚአብሔር ወደ ጦርነት ትሄዳለህ ተዘጋጅ አለኝ።
Kabla kuja kwangu hapa Mungu aliniambia jiandae, unaenda vitani.
እኔ ከመምጣቴ በፊት ቤተክርስቲያኔ ንጹህ እንድትሆንና እንድትዘጋጅ ውጊያ አለ፣ አሁን ተዘጋጁ አለኝ።
Mungu aliniambia kabla mimi kuanza safari yangu kuja hapa, aliniambia niwaambie waumini wangu kwamba kuna vita, mjiandae.
እናንተ ኬንያ ፓስተሮች ኢየሱስ ሄዷል ታምናላችሁ?
Nyinyi makanisa ama mapasta wa Kenya, mnajua Yesu ameenda mbinguni
ተመልሶ እንደሚመጣ ታምናላችሁ?
na mnaamini kwamba atarudi, na yuaja sasa, ako karibu.
አሁን እየመጣ ነው። Church ግን እድፍና መጨማደድ ውስጥ ነው ያለችው።
Lakini kanisa iko katika mambo mbalimbali.
ኤፌሶን ምዕራፍ 5።
Katika kitabu ya Efeso 5
ሃሌሉያ።
Amen.
እንደዚህ ይላል።
inasema hivi.
በቤተክርስቲያንን በባልና ሚስት ነው እየገለጣት ያለው ኤፌሶን ላይ።
Hapa hii ujumbe inaongea ikifananishwa kanisa lake Bwana, mke na mume ama mume na mke.
Amen.
ቤተክርስቲያንና እኛ እንደ ባልና ሚስት ነን።
Nyinyi na kanisa ama sisi na kanisa kwa Bwana kama mke ama mume na Bwana.
እሱ ሙሽራ ነው፣ እኛ ሙሽሪት ነን።
Kati yetu na Kristo kuna uhusiano kama Bwana na mke wake.
ሞተልንና ሄደ፣ ነጽታችሁ ጠብቁኛል።
Alitufia na akafufuka na kaenda, akasema mjiweke tayari na mjiweke safi kabla
በሰማይ ላለው ለበጉ ሰርግ ዝግጁ ሆናችሁ ንጹህ ሆናችሁ ቬሎ ለብሳችሁ ጠብቁ።
mjiandae vema, muwe wasafi kwa ajili ya harusi wa Bwana.
Amen.
ከሚዜዎቼ ጋር እመጣለሁ ጠብቁኝ ብሎ ነው የሄደው።
Alisema nitarudi tena, mjiweke safi.
ስለዚህ ሲመጣ ውበታችን ቆንጆ ሆኖ ክርስቶስ ኢየሱስን መስለን መጠበቅ አለብን።
Kwa hivyo bwana harusi akija akute mke wa ama bibi harusi awe amejiweka safi, amejivaa vizuri na anapendeza.
የእኛ የመጋቢዎቹ አገልግሎት አማኞቻችን ይህንን መልክ እንዲመስሉ ማዘጋጀት ነው።
Amen.
Kwa hivyo huduma yetu ama kazi yetu kama watumishi ni kuandaa watu ama makanisa, watu wawe tayari kwa ajili ya harusi ya Bwana.
የእኛ የአዲስ ኪዳን ጦርነት ሁለት ነው። ውጭ ያለውን ሰው ሄደን ከመናፍስቱ እንዋጋለን፣ ውስጥ ያለውን ደግሞ እናጸዳለን።
Kwa hivyo katika Agano Jipya kazi yetu ya mapasta ama watumishi ni mambo mawili.
Mm.
Moja ni kuleta waliopotea katika nyumba ya Mungu, na wakija kuandaa kwa ajili ya harusi. Hayo kazi mbili tumepewa.
Amen. Wow.
መጋቢዎች ለእናንተ መልእክት አለ።
Kwa hivyo watumishi, nina ujumbe kwa ajili yenu.
Amen.
ለጌታ መምጣት ቀን ተዘጋጁ።
Mjiandae kwa ajili ya siku ya Bwana.
መጋቢዎች ለእናንተ መልእክት አለ።
Hii ni ujumbe wenu, muwe tayari kwa ajili ya siku ya Bwana.
ትውልዱን ጌታ እየመጣ ነው ብላችሁ አዘጋጁት።
Muwakumbushe watu kwamba Bwana anarudi.
ይሄን ስራ ለመስራት እዚህ ከተማ ላይ ውጊያ ጀምረናል።
Kwa hivyo hili tufanye hayo kazi hapa, tunaanza vita sasa.
ለጦርነት ቀን ተዘጋጅተናል።
Tumejiandaa kwa ajili ya vita hayo sasa, kwa sababu ya vita ya kiroho.
ለ spiritual warfare። ሃሌሉያ። ቁጥር 25፣
25,
5:25።
5:25 Efeso, Waefeso.
ለእያንዳንዳችሁ በክርስቶስ ፍርሃት የተገዛችሁ ሁኑ።
Kila mmoja wenu awe akijishusha kwa upendo wa Kristo.
ሚስቶች ሆይ ለጌታ እንደምትገዙ ለባሎቻችሁ ተገዙ።
Na wanawake muwe mnatii Kristo kama vile mnavyotii mume wenu.
ክርስቶስ ደግሞ የቤተ ክርስቲያን ራስ እንደሆነ እርሱም አካሉን የሚያድን እንደሆነ ባል የሚስት ራስ ነው።
Kwa hivyo Kristo kama vile alivyokuwa kichwa cha kanisa, hivyo ndio mume ni kichwa cha nyumba.
ቁጥር 27።
27
ባሎች ሆይ ክርስቶስ ደግሞ ቤተ ክርስቲያንን እንደወደዳት
akasema, enyi mume waume, kama vile Kristo alivyopenda kanisa lake.
እቺን አስምሩባት።
Mm-hmm.
ኢየሱስ ቤተ ክርስቲያንን ይወዳል።
Sasa hapo muweke sasa
ኢየሱስ ቤተ ክርስቲያንን ይወዳል።
underline,
ኢየሱስ ቤተ ክርስቲያንን ስለሚወዳት
kama vile Kristo alivyopenda kanisa lake.
Mm.
ፓስተር ጆንን ቀባው፣
Alipaka mafuta Pastor John, akaweka mafuta yake juu ya Bishop Timothy,
ቢሾፕ ጢሞቲን ቀባ፣ ፓስተር ሳራን ቀባ፣
Mm.
Pastor Sarah hivyo hivyo,
ፓስተር እያለ ቀባ።
kila mmoja wenu hivyo hivyo.
ሃሌሉያ።
Amen.
ቤተክርስቲያንን ስለሚወዳት እኔን ወደ ኬንያ መጣ።
Kwa sababu anapenda kanisa lake, Yesu akanituma Kenya.
ኢየሱስ ቤተክርስቲያንን እንደወደዳት አለ።
Kwa maana alisema kama vile Yesu alipenda kanisa lake.
ቤተክርስቲያናችሁን ትወዳላችሁ? ፓስተር፣
Je, si mnapenda kanisa lenu?
Yes.
ህዝቡን ትወዱታላችሁ?
Na mnapenda waumini?
የክርስቶስ ልብ አላችሁ። ደስ በሉ።
Kwa hivyo mna moyo wa Kristo.
Yes.
ሃሌሉያ።
Amen.
ዛሬ በእነኚህ ታላላቅ ፓስተሮች በእናንተ ፊት ቆሜ በማገልገሌ የመጀመሪያውን ቀን በመክፈቴ እድለኛ ነኝ።
Niyo ninasikia kuheshimika sana kusimama mbele wakuu ama watu watumishi wakuu wa Mungu.
Amen.
በ30 የጦርነት ቀኖች ማንም ያሸንፍ ይመስላችኋል?
Katika ile siku 30 za vita ambayo tumeanza leo, mnafikiri ni nani atakuwa mshindi?
ኢየሱስና እኛ እናሸንፋለን።
Sisi na Yesu tutakuwa washindi.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ስለዚህ ቤተክርስቲያንን እንደወደዳት አለ።
Akasema kama vile Kristo alipenda kanisa lake,
I think እድፈት ወይም የፊት መጨማደድ ወይም እንዲህ ያለ ነገር ሳይሆንባት
isiwe na madoa ama inaitwaje, mawaa,
Mm.
ቅድስትና ያለ ነውር እንድትሆን
awe bila lawama na takatifu.
ኢየሱስ ቤተክርስቲያንን ወደዳት።
Hivyo ndivyo Yesu alipenda kanisa lake.
እድፈት መጨማደድ የሚለውን ነገር አስምሩበት።
Kwa hivyo hiyo weke ni underline.
እድፈትና መጨማደድ ያለባትን ሙሽሪት ሙሽራው አይፈልጋትም፣ ወይም ደግሞ ይዘገያል እስክትነጻ።
Bibi harusi, bwana harusi akija kwa kumchukua, akiona ako na lawaa na hajajiandaa vizuri, hajapendeza vizuri, Hatapokea, atangoja amalize kujiandaa.
ሙሽራ ውጭ ቆምና እሷ ትኳኳላለች። ሰውነቷ፣ ልብሷ፣ እድፈቷ፣ የፊት መጨማደዷ ይስተካከልላል።
Kwa hivyo bwana harusi atasimama nje mpaka amalize kurembeshwa vizuri, atoshe kuchukuliwa.
Amen.
Amen.
እናንተ የኬንያ መጋቢዎች አንድ መልእክት አለ።
Kwa hivyo nina ujumbe kwa ajili yenu leo.
ጌታ የዘገየው አማኞቹ እርሱን እስክንመስልለት ድረስ ነው።
Kwa hivyo Bwana Yesu amechelewa ili tuandae kanisa.
Amen.
በዚህ አንድ ወር ውስጥ በኬንያ በእነኛ አጥቢያ ቤተክርስቲያናት እድፈትና የፊት መጨማደድን የሚያስወግድ ቅባት ይለቀቃል።
Sure.
Kwa hivyo katika hii siku 30 tutaandaa bibi harusi kwa ajili ya Kristo ili akija atukute tuko sawa kupokelewa.
Amen.
ስለዚህ ውጊያው ውጭም ነው ውስጥም ነው ያልኳቸው።
Amen.
Kwa hivyo niliwaambia vita itakuwa ni wa ndani na pia ya nje.
Amen.
ውበታችንን የሚያወጣው ውስጥ መንፈስ ቅዱስ ላያችን ላይ ይመጣል። አይ
Kwa hivyo ile urembo wa ndani, Roho Mtakatifu utashuka atupe hiyo,
Amen.
የልጁ መልክ በእኛ ላይ ይሳላል።
ili tupate kufanana ama umbo lake la mwana wake Yesu.
Amen.
በውጭ ደግሞ የማያምኑ ሰዎችን ወንጌል እናደርሳቸዋለን፣
Na wale ambao wako nje ya kanisa, nje ya Yesu, tunawafikisha Injili, tunawaleta kwa Yesu.
እንማርካቸዋለን፣ ለክርስቶስ እናመጣቸዋለን። ለዚህ የጦርነት ቀን ፈረሶቹ ተዘጋጅተዋል።
Basi kwa ajili ya siku hizi za vita, farasi zimeandaliwa.
Amen.
በልጅነቴ ያደግኩት በጠንቋዮች መካከል ነው።
Mimi nimelelewa katika nyumba ya uchawi.
እናቴ ብዙ ጠንቋዮች ወደኛ ቤት ታመጣለች
Mama yangu alikuwa anashirikiana na wachawi wengi sana. Kwa hivyo wachawi wengi walikuwa wanakuja kwa nyumba.
እና እርኩስ ስጦታ ተሰጥቶት መንፈሱ እርኩስ መንፈሱ ሰውየው ላይ ይወርዳል።
Kwa hivyo wanapewa hiyo roho ikishuka, kuna dhabihu ama kuna sacrifice inafanyiwa, alafu hiyo roho inashuka.
የሚያገለግሉት እሱን የሚያገለግሉት ላይ ሲወርድ ፈረሴ ነች፣ ፈረሴን አትንካ፣ ፈረሴን አትንኪ ይላል።
Kwa hivyo roho ikishuka, anasema huyu ni farasi yangu, huyu ni farasi yangu, huyu ni farasi yangu, asifanye mambo mengine, afanye hii kazi yangu.
ይሄ የመናፍስቱ ዓለም አነጋገር ነው።
Anaanza kuappoint. Hii ni katika ile ulimwengu wa kishetani, jinsi anavyofanya kazi.
ወደ ጤናማው መንፈሳዊ ዓለም ደግሞ ስናመጣ
Lakini tukirudi katika ile njia ya kiroho, njia safi ama roho safi,
እኛ የመንፈሱ መያዣ ስለሆነ
sisi tumekuwa makao ya Roho Mtakatifu.
Amen.
የመንፈስ ቅዱስ ፈረሶች፣ የመንፈስ ቅዱስ ተዋጊዎች እኛ ነን።
Sisi ni farasi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa juu yetu na anatutumia.
በእኛ በኩል አልፎ እግዚአብሔር መናፍስቱን ዓለም ያሸንፋል።
Kwa hivyo Mungu anapitia sisi na anashambulia ufalme wa giza.
ሃሌሉያ ሃሌሉያ።
Amen. Amen.
በሮሜ ምዕራፍ 5 ላይ
Katika kitabu ya Roma 5
ኃጢአት በአንድ ሰው ወደ ዓለም ገባ፣
Biblia inasema kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kwa ajili ya kupitia mtu mmoja,
እሱም ደግሞ በአዳም አማካኝነት፣
kwa njia ya Adamu,
ሕይወት ደግሞ በክርስቶስ ኢየሱስ በኩል መጣ።
na uzima ilikuja kupitia Yesu Kristo.
ኢየሱስ ክርስቶስ ደግሞ ብዙዎቻችንን እኛን በሞት ወለደ።
Kwa hivyo Yesu Kristo alituzaa wengi wetu ama wote kupitia kifo chake.
የእግዚአብሔርን ፕሮግራም ይዞ ክርስቶስ ወደዚህ ምድር መጣ።
Yesu Kristo alikuja akiwa amebeba ama programu ya Mungu, ajenda ya Mungu.
በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ቁጥር 18፣ 19፣ 20 ላይ ስታነቡ
Katika kitabu ya Yohana 1:18 na 19,
እግዚአብሔርን ያየው አንድ እንኳን የለም።
Biblia inasema kwamba hakuna aliyewahi kuona Mungu,
እቅፉ ውስጥ ያለው ልጁ ግን መጣና ተረከልን።
lakini inasema ila mwana wake aliyetoka kwake.
ስለዚህ የእግዚአብሔር ፕሮግራም ተጭኖ ልክ እንደ ፈረስ ኢየሱስ መጣ፣
Kwa hivyo Yesu alikuwa amebeba mpango za Mungu, alikuja hapa kwetu
ነገረን፣ እኛን ደግሞ ወለደን።
na alituambia huyo mpango wa Mungu, akatuponya sisi na akatuzaa.
አሁን ደግሞ ብዙዎቻችን ያንን የክርስቶስን ፕሮግራም ተቀበልንና ማሰራጨት ጀመሩ።
Kwa hivyo sisi tuliopokea hiyo mpango wa Mungu tumeanza kueleza hiyo habari sasa kwa wengi.
Amen.
ከተነሳሁበት የምሳሌ ጥቅስ አንጻር እኛ የመንፈስ ቅዱስ ማደሪያዎች፣ የውጊያው መሳሪያዎች ፈረሶቹ ነን ብላችሁ።
Tukirudi katika hiyo Methali 21 sasa sisi ni farasi la vita kwa ajili ya Bwana.
Amen.
ስለዚህ እዋጋለሁ የሚል አንድ ሰው አሜን ይበል።
Kwa hivyo aliyesema nitakuwa vitani aseme amen.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ፈረስ ለጦርነት ቀን ይዘጋጃል፣
Kwa hivyo farasi ni kwa ajili ya siku ya vita.
ትጥቁን ይታጠቃል።
Amen.
Atajivaa silaha zote.
የጥንት ኢትዮጵያውያን በፈረስ ነበር የሚዋጉት እንደ እስራኤል።
Zamani za kale watu wa Ethiopia walikuwa wanatumia farasi katika vita.
ኬንያ እንደዛ ነበር፣ እንደዛ
Sijui kama Kenya pia ni hivyo.
Mm.
የሚለብሳቸው የጦርነት ልብሶች አሉ።
Hata farasi yenyewe inavishwa, kuna mavazi maalum ya kivita,
አይደለም? እንደዛ ይዘጋጃል፣ ready ይሆናል።
inakuwa tayari.
ስለዚህ እኛም ደግሞ መንፈሱን፣ ጸጋውን፣ ኃይሉን ለብሰን እንዋጋለን።
Kwa hivyo sisi pia tumepewa neema, tumepewa Roho Mtakatifu, tumepewa hiyo nguvu ya Mungu, tunakuwa
Amen.
Praise the Lord.
tayari kwa ajili ya vita.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ኢየሱስ ተመልሶ ይመጣል።
Yesu atakuja tena.
ውስጥ ያለችው ቤተክርስቲያን ንጹሕ ሆና ትጠብቀዋለች። አማኝ
Kanisa aliyo ndani ya kanisa kuwe na usafi.
ልዩ ልዩ ደጋግ መጋቢዎች ደግሞ የተሰጠ ነው። አማኞቹ መልካቸው፣ ውበታቸው እንዲመጣ ነው።
Ni Mungu alipatia mapasta wazuri wazuri ili kanisa la Mungu iwe na sura nzuri.
ልዩ ልዩ ጸጋዎችን ተቀብለን በዚያ ጸጋ ትውልድ እናገለግላለን።
Amen.
ለጌታ ቀን እናዘጋጃለን።
Tumepewa neema mbalimbali ili tuweze kuandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwake Yesu.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ድል የኛ ነው።
Ushindi ni wetu.
Amen.
እሺ ድል ይወጡ፣ እሺ ድል ይወጡ።
Amen. Amen.
ሃሌሉያ።
Amen. Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Bwana asifiwe sana.
አንድ ጥቅስ ተናግሬ እጨርሳለሁ።
Na wacha niongeze tu jambo moja alafu nimalizie.
በአንደኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 17።
Katika kitabu wa Samueli wa kwanza mstari wa 18, 17.
ሳሙኤልና ዳዊትና ጎልያድ።
Inaongea hiyo historia ya Daudi na
Na Goliath.
Goliath.
Daudi na Goliath.
Daudi na Goliathi sana.
ስታነቡ እንግዲህ ምዕራፍ 17 ታገኙታላችሁ።
Samueli ya kwanza 17 mtapata hapo.
አንደኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 17። ይሄ ክፍል የጦርነት ክፍል ነው።
Hii sehemu ni sehemu inaonyesha vita kati ya watu wawili.
እስራኤልን ፍልስጤም እያስጨነቀ ያለበት ሰዓት፣
Ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana na jeshi la Wafilistini,
የሰው ሁሉ ልብ የወረደበት ሰዓት፣
na moyo ya kila mmoja ilikuwa imeshuka.
ነገስታት ሁሉ ያቀረቀሩበት ሰዓት፣
Ni wakati ambao wafalme wote wameinama.
የእግዚአብሔር መንፈስና እጅ ከቤተ ክርስቲያን የራቀበት ሰዓት፣ ለቅዱሳን
Ni wakati ambao mkono wa Mungu ilikuwa mbali na watu wake.
ፍርሃት የወደቀበት ሰዓት።
Ni wakati ambao watu wa Mungu walikuwa wameingiwa na uovu na uoga.
ወገኖች ሆይ፣ የእኛ ተስፋና ድፍረት መንፈስ ቅዱስ ነው።
Kwa hivyo wapendwa, ujasiri wetu ni kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
የእግዚአብሔርና የመንፈስ ቅዱስ አብሮነት ከኛ ጋር ካለ እናሸንፋለን።
Kama Mungu ako pamoja nasi, ujasiri wetu ni yeye, kwa hivyo tutakuwa washindi.
Amen.
የእግዚአብሔርና የመንፈስ ቅዱስ ህብረት ከኛ ጋር ካለ በማንኛውም መንፈሳዊ ጦርነት እናሸንፋለን።
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu na Mungu akiwa pamoja nasi katika vita yote ya kiroho, sisi ndio washindi.
Amen.
ለጌታ መምጣት ትውልዱን እናዘጋጀዋለን።
Kwa hivyo tutaandaa vizazi kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo,
ቤተ ክርስቲያን ውበቷ ወጥቶ ቆሻሻዋ ተወግዶላት ንጹሕ ሆና ኢየሱስ ትጠብቃለች።
ili kanisa ya Bwana iwe safi na rembo na kuwa tayari kwa siku ya harusi,
Amen.
ሁላችንም በበጉ ሰርግ ላይ ቁጭ ብለን እንታደማለን።
ili wote tuweze kukaa vyema katika ile harusi wa Bwana.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
በዚህ በሳሙኤል ምዕራፍ 17 ጦርነት
Katika hiyo Samueli ya kwanza 17,
ትውልድ ሁሉ ልቡ በተሰለበበት ሰዓት
ni wakati kila mmoja alikuwa amevunjika moyo.
በምድረ በዳ ውስጥ ትንቢት እየነገረ ቃል እየነገረ ያሳደገው ዳዊት ነበር።
Mungu alikuwa amemwandaa Daudi kule jangwani.
Yes.
ሃሌሉያ።
Amen.
ማንም አላየው፣
Hakuna mtu alimtambua Daudi.
አባቱ አላየው፣ እናቱ ልቧን አልጣለችበት፣
Hata babake alikuwa amemsahau. Hata mama yake alikuwa ameweka mtumaini kwake.
ወንድሞቹ ልባቸውን አልጣሉበትም።
Hata wandugu wake hawakuwa na mtumaini yeye.
ሂድ አንተ እዛ ጫካ ውስጥ ግባ ነበር ያለው።
Walimwambia, toka hapa wewe, tunajua kiburi la moyoni mwako.
እግዚአብሔር ግን በጫካ ውስጥ እንደ ፈረስ ለጦርነት ቀን እያዘጋጀው ነበር።
Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kama farasi ya harusi, farasi ya vita.
Yes. Yes.
ከአንበሳና ከድብ ጋር እያታገለ በምድረ በዳ እያሳደገው ነበር።
Alikuwa anafanya mazoezi akipigana na simba na wanyama.
Na
ዳዊት እንደ ፈረስ ቢሆን ለጦርነት ቀን እየተዘጋጀ ነው ለጎልያድ።
Mungu alikuwa anamwandaa Daudi kama farasi ya vita.
ሃሌሉያ።
Amen.
ቀኑ ደረሰ።
Siku ikaja, siku ya vita ikaja,
የውጊያው ቀን መጣ። ባለራዕዩ ከጫካ ታስቦ የሚወጣበት ቀን ደረሰ።
siku ambaye mtu ana maono anatolea kutoka mahali alijificha.
ሃሌሉያ
Yes.
ሃሌሉያ። እኔ ይህን ጥቅስ ለራሴ ወሰድኩት።
Hii ni yangu mimi, nachukulia ni yangu.
ጌታ ሆይ እኔ እንደ ዳዊት ነኝ አልኩ።
Mimi ni kama Daudi, nilikuwa nimejificha mahali,
ተደብቄ ነበር ያለሁት፣ ተሸሽጌ
Yes.
Nilikuwa nimejiweka mahali, nilikuwa na
ጸለይኩ ነበር። ብዙ ትንቢት ነበረኝ፣
Yes.
unabii nyingi, nilikuwa na tumaini nyingi.
ብዙ ቃል ነበረኝ። ትልልቅ የምላቸው ሰዎች አላዩኝም።
Watu wakubwa hawajanijua, wale walikuwa wa mbele wangu hawakunitambua, hakuna mtu
የኔ የበላዮች አላዩኝም። ማንም ስፍራውን ሊሰጠኝ አልፈለገም።
Yes.
alinipa nafasi.
ሰዓት ጊዜ ደረሰልኝ።
Lakini siku ikaja, akanitoa kutoka akaniambia nenda vitani sasa.
ከጫካ ውስጥ ና ውጣ አልከኝ። ለጦርነት ሂድ አልከኝ። የልጅነት ትንቢትን ልፈጽም ነው አልከኝ።
Ukaniambia kwamba ninatimiza ahadi niliyokupa.
እግሮቼ ወጡ፣
Miguu yangu ikatoka sasa,
ወደ ጦርነቱ ሜዳ መጣሁ።
Amen.
nikafika katika ile uwanja wa vita.
ሃሌሉያ። ዳዊት ወጥቶ ጎልያድን ዝም አሰኘው።
Daudi akajitokeza akamnyamazisha adui wa Israeli.
Yes.
እስራኤልን ያስጨንቅ የነበረው ጎልያድ ዳዊት ፊት
Yule ambaye alikuwa anatisha wana wa Israeli mbele ya Daudi akawa kama kitu kirahisi.
ውሃ ሆነ።
Yes.
እንደምታውቁት በጠጠር ጣለው።
Yeye hakuja na mikuki ama mshale, alikuja tu na mawe kidogo akarusha.
ዳዊት ትንሽ ነው፣ ጠጠር ትንሽ ነው፣ ጎልያድ ትልቅ ነው።
Daudi alikuwa mtoto mdogo na alibeba tu jiwe kidogo, na ule Goliathi alikuwa mkubwa sana, giant sana.
እዚህ ጦርነት ላይ እስራኤል እንዲያሸንፍ ዳዊት እንዲያሸንፍ ምክንያት የሆነው የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር።
Katika hiyo vita ya Daudi na Goliathi hakuna alikuwa sababu ya ushindi ila ni Mungu wa Israeli.
Amen.
ሃሌሉያ። ኪዳን ነው አሸናፊ ያደረገው።
Hiyo ni agano alikuwa nayo.
Covenant የተሰጠው ኪዳን አሸናፊ ያደረገው።
Ile agano alikuwa nayo ilimfanya awe mshindi.
ወገኖች ሆይ አቅም ይዤ አልመጣሁም።
Mimi sikuja na nguvu yangu.
ቋንቋ ይዤ አልመጣሁም።
Mimi sina hata lugha ya kusema nanyi.
የሆነ ብርና ወርቅ ይዤ አልመጣሁም።
Hata sina pesa.
አንድ ነገር ግን ይዤ መጥቻለሁ።
Lakini kuna kitu kimoja ninayo.
ኪዳን ይዤ መጥቻለሁ።
Niko na ahadi na Mungu.
ቃል ይዤ መጥቻለሁ።
Niko na neno kutoka kwa Mungu.
ጫካ ውስጥ የሰለጠንኩበትን ያንን ጸጋ ይዤ መጥቻለሁ።
Amen. Yes.
Niko na upako ile ambao Mungu amenipatia usoni.
Yes.
ስለዚህ ለእኔም ለእናንተም በኬንያ ድል ይሆናል።
Kwa hivyo kwa ajili yangu na kwa ajili ya yenu hapa Kenya tutakuwa na ushindi.
Amen.
ለጌታ ቀን ትውልዱን እናዘጋጀዋለን።
Kwa hivyo tutaandaa vizazi wengi kwa ajili ya siku ya Bwana.
Yes.
እኛም ታማኝና ጎበዝ ሰራተኛ እንሆናለን።
Na tutakuwa watu wa mshauri, watu ambao watafanya kazi ya Mungu kwa wakati unaofaa.
ተስፋችን በሆነው በመንፈስ ቅዱስ እንደገና fulfill እንደረጋለን።
Yes.
Tutajazwa na ile tumaini letu ambayo ni Roho Mtakatifu.
Yes.
ዛሬም ኃይል ያስፈልገናል።
Leo pia tunahitaji ya nguvu.
ዛሬም ኃይል ያስፈልገናል።
Leo pia tunahitaji ya uwezo.
እስከ ጌታ መምጣት ቀን ድረስ ኃይል ያስፈልገናል።
Yes.
Mpaka siku ile Yesu atakaporudi.
ሃሌሉያ!
Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Bwana asifiwe.
ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana.
ስለዚህ ለጦርነት ቀን ተዘጋጅታችኋል።
Kwa hivyo nawauliza, je, mko tayari kwa ajili ya vita?
Yes.
ሃሌሉያ!
Amen.
Amen.
Spiritual warfare, are you ready?
Kwa hivyo mko tayari kwa ajili ya vita ya siku 30?
Yes.
ሃሌሉያ!
Amen.
እንደተነጋገርነው ውጊያችን ከስጋና ከደም አይደለም፣ ከመናፍስቱ ዓለም ነው።
Kwa hivyo kama vile tulivyosema kwamba hiyo vita si vita ya nyama na damu.
በመጨረሻው ዘመን ላይ
Siku za mwisho
ቤተክርስቲያን ውበቷ እንዳይወጣ፣
sura ya kanisa isionekane ama isitokee inavyotakikana,
እድፈቷ የፊት መጨማደዷ ቆንጆ ሆኖ ቬሎ ለብሳ ሙሽራውን እንዳትጠብቅ፣
ili asiweze kuwa tayari kupokea bwana harusi.
ውበት የሚያጠፉ መናፍስቶች እንደተለቀቁ እግዚአብሔር ነግሮኛል።
Kuna roho ambaye imeachiliwa ulimwenguni ili kufunika ama kuzuia kanisa isiwe na ile sura ya Kristo.
የ church ን የቤተክርስቲያንን ውበት የሚያጠፉ መናፍስቶች በመጨረሻው ዘመን ተለቀዋል።
Kuna hii siku za mwisho na roho za giza zimetapakaa ama zimeachiliwa katika ulimwengu mzima.
Yes.
ምክንያቱም የእኛ ውበት ወጣ ማለት ኢየሱስ ይመጣል።
Kwa maana itakapotokea ama tutakapo shine kama Kristo, Kristo anakuja, mambo inaisha.
እሱ ደግሞ ሰይጣን አይፈልግም።
Yes.
Na shetani hataki Yesu aje.
ስለዚህ በዚህ ስራ ቤቱን ባዶ የሚያደርግ ቆሻሻ የሚያደርግ መናፍስት ዓለም ተለቋል።
Kwa hivyo
እሱ ነው ይመጣል።
anajaribu sasa kuchafua kanisa, kuharibu sura ya kanisa ili Yesu aendelee kuchelewa.
ሃሌሉያ። በሚነሚንጊ እንዋጋቸዋለን።
Kwa hivyo katika hii miti mingi tutapigana vita hiyo kuangusha ngome za
ሚቲሚንጊ ሃሌሉያ።
Amen.
adui.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
በመላ ኬንያ እንዋጋቸዋለን።
Katika Kenya nzima tutakuwa na vita.
በመላ ኢትዮጵያ፣ East Africa እንዋጋቸዋለን።
Katika East Africa nzima tutapigana.
ሁለተኛው የተለቀቁት መናፍስቶች ሰዎች ወደ ጌታ ቤት እንዳይመጡ፣
Na jambo lingine ambalo shetani anafanya sana, watu wasijue Yesu, wasiokoke,
ወንጌልን ዛሬም ተቀብለው ንስሐ እንዳይገቡ
ili wasikubali Injili na wasitubu dhambi.
የሰዎችንም የሚያጠነክሩ የጨለማ መናፍስቶች አሉ።
Kuna roho chafu ambayo inafanya mioyo za watu iwe ngumu tu kwa ajili ya Injili.
እነሱንም በየቪሌጁ እንዋጋቸዋለን።
Kwa hivyo katika kila kijiji tutapiga hiyo roho.
Yes.
ዛሬም ጌታ ከኛ ጋር ሆኖ ኃይለኛውን ያስረዋል።
Yesu leo atakuwa pamoja nasi na atapiga ule mwenye nguvu wa giza.
በሚኒያምቢንግ እንደ ጎልያድ ከፍ ያለውን ነገር በእኛ በደካሞቹ ከጫካ በመጣ ነው ይጥለዋል።
Katika miti mingi, katika mji wa miti mingi, Yesu atakuwa pamoja nasi, atapiga ile Goliathi ya maeneo haya.
Amen.
ሃሌሉያ ሃሌሉያ ሃሌሉያ!
Amen. Amen. Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር።
Bwana asifiwe.
ወዳችኋለሁ።
Nawapenda sana.
ለጦርነት ቀን ተዘጋጁ።
Muwe tayari kwa ajili ya vita.
መሳሪያችን ጾም ነው።
Na vifaa, silaha yetu ya vita ni maombi.
መሳሪያችን የእግዚአብሔር ቃል ነው።
Yes.
Na silaha yetu ni Biblia na neno la Mungu.
መሳሪያችን ቅድስና ነው።
Na silaha yetu ingine ni utakatifu.
መሳሪያችን መንፈስ ቅዱስ ነው።
Na silaha yetu ingine ni Roho Mtakatifu.
ታጥቀን እሳት ጎርሰን እሳት ለብሰን
Kwa hivyo tuvae moto ya kiroho.
Amen.
በዘመኑ ከሚታዩት የስጋ ድሮኖች በላይ በእጥፍ መንፈስ ሆነን እንገለጣለን።
Kwa hivyo ile droni ya kishetani yetu iwe maradufu, iweze kuwapiga na kuangusha.
ሃሌሉያ!
Amen.
እናሸንፋለን።
Tutawashinda.
በእርሱ ከአሸናፊዎች ሁሉ እንበልጣለን።
Na tuko zaidi ya washindi katika Yesu.
እናንተ መጋቢዎች
Nyinyi watumishi wa Mungu,
ለጦርነት ቀን እግዚአብሔር አዘጋጅቶናል።
Mungu ametuandaa kwa ajili ya vita iliyo mbele yetu.
በመናፍስት ዓለም የተያዙትን ነፃ እናወጣለን።
Wale ambao wamefungwa na roho za ulimwengu huu tutawatoa kutoka mateka yake.
ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 9 ላይ
Katika Mathayo 9
ስታነቡት እዛ ክፍል ላይ ታገኙታላችሁ።
tutapata hapa
በሕዝብ ያለውን ደዌ ሁሉ
magonjwa yote ilikuwa ndani za watu,
እየፈወሰ በከተማና በመንደር ይዞር ነበር።
alikuwa akiwaponya na kuenda katika mji na hata kijijini.
የኢየሱስ አንዱ ስራ ይሄ ነው።
Kwa hivyo katika kazi ya Yesu Kristo moja ni hiyo, ponya watu mji hata kijijini.
በመንደር ይዞራል። ቁጥር 35 ምዕራፍ 9
Mstari wa 35.
ኢየሱስም በምኩራቦቻቸው ሁሉ እያስተማረ
Yesu alikuwa anafundisha katika hekaluni zote,
ይህንን የእግዚአብሔር የመንግስት ወንጌል እየሰበከ
akihubiri neno za ufalme wa Mungu katika mji na hata kijiji, hata katika mji wote.
በከተማ፣ በቪሌጅ፣ በመንደሮች ይዞር ነበር።
Alikuwa akizunguka akifundisha neno la ufalme wa Mungu.
ይሄን ስራ ነው የምንሰራው።
Kwa hivyo hii ndio kazi tumepewa tufanye sisi.
ወንጌልን እንሰብካለን።
Tunahubiri Injili
በህዝብ ላይ ያለውን ደዌና መንፈስ እንመታለን።
na tunavunja nguvu za magonjwa na mashetani ambayo yamefunga watu.
Yes.
ትውልድን ለክርስቶስ እናዘጋጃለን።
Amen.
Kwa hivyo watu watakuwa tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo.
ፈረሶቹ ለዚህ ቀን ተዘጋጅተዋል።
Kwa hivyo sisi ni farasi na Mungu anatuandaa.
Praise God.
Amen. Hallelujah.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
We pray to Pastor John.
Tutaomba na pamoja na pastor.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Amen.
Okay, asante sana. Tumekwisha lisikia neno na sasa ananiuliza tukaweza kuomba. So acheni tuombe. Jehova Mungu, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema, tunasema ni asante. Ni asante Jehova Mungu, ni kwa sababu wewe ni mwema.
Amen.
Asante ni kwa sababu ya neno ambalo umetuletea. Jehova Mungu, ukatuambia ya kwamba unatuandaa. Jehova Mungu, kama na vile farasi anavyoandaliwa ni kwa sababu ya vita. Bwana wa Bwana akazidi kutuandaa. Bwana wa Bwana ukatupe zana zote za kiroho. Ni kwa sababu umetuambia vita tunavyovipigana sio za mwili na damu, lakini ni za ulimwengu wa kiroho. Bwana wa Bwana, tunakuomba nguvu za Roho Mtakatifu ili kwamba tukaweza kupigana vita hata tukaweza kushinda. Bwana wa Bwana, utatuandaa ili kwamba tuweze kuangamiza na kusambaratisha kazi za shetani katika jina la Yesu, kama vile neno lako limetuambia ya kwamba Bwana wa Bwana unaenda Jehova Mungu kututumia.
Amen.
Jehova Mungu na Kuharibu kanisa ambapo kwamba amekuwa akiharibu kanisa, amekuwa akijaribu kuleta sura mbaya kwa kanisa, lakini Bwana wa mabwana, tunaharibu kazi za shetani katika uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jehova Mungu, tunakutukuza unapoandaa wandugu hawa na wadada hawa, unapoandaa wachungaji, unapoandaa maaskofu, unapoandaa mitume, unapoandaa kila mmoja, unapoandaa washirika wote, Bwana wa mabwana, endelea kutuandaa kwamba tukatenda mapenzi yako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Umetuambia Bwana wa mabwana ukatuandaa na ya kwamba tukaweza kufanya, tukaweza kushuhudia, tukaweza kutangaza Injili hata kule nje, na wengi wakaweza kurejea, wakaweza kurudi katika ufalme wako, wakarudi katika nyumba yako Jehova, katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, umetuambia ya kwamba unatuaminia mioyo ambayo imekwisha kuingia katika mavazi ya vita, umetupatia silaha ambazo Bwana wa mabwana tunaenda kuzitumia tunapopigana vita vya imani. Na Bwana wa mabwana, umetuhakikishia ya kwamba tuko na ushindi, ni kwa sababu walio upande wako wanakuwa ni washindi. Daudi alibeba jina lako.